Hivi,
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu,
huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina la nani?
langu
Anayesema kwa jina langu ni nani?
ni Yesu mwenyewe,
Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la nani?
la Baba yangu,
Alafu Yesu anapotaka kuondoka anasema Baba atakapompeleka yule msaidizi atakuja kwa jina.
langu,
Kwa hiyo ina maana sasa ni nani sasa mwenye jina hasa? Who is the owner of the name? Kwa sababu Yesu naye anasema kumbe hana jina lake yeye kama yeye ana jina, alikuja alishuka nalo jina la nani?
La Baba.
La baba yake. Halafu anapoondoka Roho naye anapotumwa na Baba anakuja kwa jina la Yesu, ambaye Yesu naye alilichukua kwa Baba. Sasa jina la Yesu ni lipi? Sikilizeni watu wa Mungu, hapo ndipo kuna sayansi, watu wanajikanyaga hawajui jina la Yesu ni lipi. Hebu naomba wanandoa hapa waje. Kama kuna mme na mke hapa na wana mtoto wao waje. Kama kuna mwanandoa hapa na wana mtoto wao waje hapa. Hata kama huna mtoto wako basi. Wewe una mtoto? Yuko hapa? Yuko nje? Ah, basi njoni tu ambao ni wanandoa, njoni tu mme na mke njoni. Yeyote, mmoja, ndoa moja. Walioko hapa, mme na mke. Tunataka leo tulijue jina hili ambalo kumbe Baba analo, ana jina hilo, Mwana ni hilo hilo, na la Roho ni lile lile. Sasa sikilizeni. Hili jambo nitalirudia rudia sana. Niliwaambia hivi, mpango wa ukombozi kuhusiana na kumkomboa mwanadamu na jinsi Mungu alivyojifunua kupitia Adamu na Hawa walipoumbwa. Aliposema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mambo yote yanayohusu uungu, wapendwa, yamefunuliwa katika familia, katika ndoa. Ninatamani siku moja tuje tujifunze hili somo angalau kuanzia asubuhi mpaka jioni ili uweze kuelewa. Nyinyi si mna watoto?
Ndio.
Aha, wewe unaitwa jina lako nani?
Danieli.
Danieli. Aha. Mtoto wako ukimzaa ambaye atakuwa hapa katikati ataitwa nani?
Tayari yupo, anaitwa Ezekia.
Eha, akienda kuandikishwa shule ataitwa nani?
Ezekia Daniel.
Ezekieli Danieli. Aha, mke wako anaitwa nani?
Fatuma Ali.
Fatuma